Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 262 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 261, basi hii hapa ni 262. Ni burudani safi kabisa wanaita Faltu kutoka The Red Lion. Mitamboni ni Mfalme Msati. Kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 261 baada ya kuchoma ule moto. Basi hapa kinachofanyika ni kila mtu anaandika cha kwake anachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, basi kwenye karatasi, alafu anachoma moto. Umeona? Kila mtu alichoma moto kila alichokiomba kwa Mungu amsaidie. Basi imani yao ndio inawatuma hivyo.
की चिट में
Mama anasema unajua mimi nimeandika nini hapa? Nimeandika kwamba matatizo yangu yale yote, yani kila kitu kilichotokea na nini mazagazaga yote yaishe.
और
Sasa hivi ninachohitaji ni kitu kimoja tu, kila nitakachokizungumza basi Mwenyezi Mungu anisikilize mimi.
क्या लिखा है सेठ?
Wewe Sidi umeandika nini? Sidi ameandika kwamba Ayan pamoja na Tanu waachane. Huyu ndo analeta balaa sasa.
क्या लिखा तुमने?
Aliulizwa umeandika nini?
बताना अलाउड नहीं होता ना।
I don't know, पर मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ।
Kwa nini na lazima kukuambia? Akaambia hapana.
मुसीबत है जलकर राख हो जाए।
Ila mimi nataka nikwambie. Nilichokiandika, nimeandika kwamba nahitaji Mwenyezi Mungu asaidie matatizo yote tuliyokuwa nayo yapite, tuenjoy katika maisha yetu. Haya. Yeye akamfuata swaiba yake.
Rocky बहुत मस्त लड़का है यार तू।
Rocky. Nakuona. Hujaniambia?
पता है तू
Umeandika nini wewe? Hebu niambie.
का खाना, ऐसा खाना ना मैंने लाइफ में कभी नहीं खाया।
Vipi? Unajua umepika chakula kizuri ambacho katika maisha yangu sijawahi kulaga chakula kama hicho.
वो क्या हो गया?
Wewe umekumbwa na nini?
नहीं रहा।
Sina kusemesha umeandika nini?
औरतें खाओगे भी ना।
Sasa wewe unataka mimi niandike nini? Wewe unataka niongee nini sasa? Hebu achana mimi bwana. Njoo hapa bwana.
कहाँ जाना है भाई?
Sasa unataka kwenda wapi ndugu? Wapi unaelekea? Unaelekea?
सारा दिन
Hebu acha mambo yako ajabu.
ये देख, ये सब लोग एंजॉय कर रहे हैं ना।
Angalia watu wote wako hapa kwa ajili ya kuenjoy.
फिर
Wewe unataka kurupuka uende wapi? Hebu tulia hapa. Ala.
इनका फोन तो इनके पास ना है।
Anasema huyu simu mbona kama hana mikononi mwake? Simu itakuwa wapi? Shughuli.
ऐसी तो उंगलियां घुमाई थी कनिका आंटी ने, फिर ये डब्बा खुल क्यों ना रहा है? ये था पासवर्ड कैसे खुलेगा?
Sasa hii password mimi nitaijuaje sasa?
हे माता रानी, करो हमारे लिए पता लगाना बहुत जरूरी है कि वही।
He Mungu wangu. Nikutaka kujua na kufahamu kila kitu ni muhimu sana kwangu. Sasa mimi nitajuaje?
सोच फालतू सोच।
Fikiria tifaltu, fikiria.
खुल गया।
Baada ya kuifungua tu, mara ghafla akasikia sauti inamuuliza kwamba hapo unafanya nini?
तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
Hapo sasa.
और तुम मॉम के फोन में क्या कर रहे हो?
Alafu na simu ya mama unafanya nayo nini?
Very good question तनु भाभी।
Swali lako ni nzuri sana shemeji yangu Tanu.
मैं तो ये सोचकर हैरान परेशान हूँ कि कोई फोन जैसी महंगी चीज ऐसे कमरे में कैसे छोड़ सके।
मैं तो उन्हें यही वापस करने जा रहा
Anasema nimemwona mama yako akiwa yuko katika hali fulani ambayo sio ya furaha, na nikajiuliza maswali kwamba kwa nini awe na mawazo na kati mimi niko hapa naweza kuja kumsaidia. Ndipo nikaja kuchukua simu yake nimletee.
था,
Nimekosea kwani?
खाली बर्तन लेने आया था। अभी थोड़ी देर पहले कनिका मैडम जी को काफी पिलाई थी गर्मा गर्म।
Anasema muda mchache tu Kanika madam.
अब थे साक्षात आ गई हो तो थे ही दे देना अपनी माता श्री को ही। चलो।
Twende bana, unasubiri kitu gani? Lakini ghafla
जी।
ndio
वो अयान को तुम्हारे हाथ का खाना बहुत अच्छा लगता है, तो तुम उसे पूछ लिया करो अगर उसके
Ayani amependa chakula chako sana.
लिए।
Lakini mbona hujaniuliza mimi kwamba chakula gani labda napenda na nini? Yaani Ayani alivyokuambia amependa tu chakula basi na wewe ukaridhika hapo hapo, si ndio?
तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है?
ओके तनिषा जी,
Inatosha tanishaji.
हमारा मतलब अभी letters.
Inamaanisha kwamba shemeji usiogope. Sasa anakuelekea anaenda kujikoroga huyu.
हे माता रानी,
He Mungu wangu.
हमारा मतलब बच गई, वरना आज तो सारा भेद खुल जाता।
फालतू।
Ukisikia shughuli ndio iko hapo mzee baba.
2 5 0। क्या यार, आज तो सबूत हाथ लगते लगते रह गया।
Sasa anasema hichi ni kitu gani?
ये तो कोशिश थी ना, आगे और भी बहुत सारे मौके मिलेंगे।
Eh?
वैसे भी कल तो होली पार्टी है ना, कनिका मैडम जी कौन सा हाथ में फोन लेकर होली खेलेंगी।
Anasema hii bado nafasi ya pekee sijaipoteza.
और
Nitaendelea kuitafuta mpaka nifanikishe kuipata. Kwa sababu tutakuwa uko busy na masuala ya holi, najua mikono ya Kanika madam kamwe haitokuwa na mikono, haitoweza kushika simu.
बार बार
Sasa cha kufanya hapa ndipo nitakapomaliza mchezo wangu. Muda wa holi ndio huu hapa sasa mzee baba. Ni muda wa kumwagiana rangi. Aisee, ni party ambayo huwa inafanyika mara moja kwa mwaka.
सब हो रहा है ना? अच्छा ध्यान से सुनो, खाने पीने की चीजों में गुलाल वगैरह में थोड़ी कमी पड़ जाए ना चल जाएगा, लेकिन ठंडाई सबके लिए बराबर अवेलेबल होनी चाहिए, इसमें no compromise. Okay?
चाचू इंतजाम किया या नहीं?
Baba mdogo, vipi tena huko, kila kitu kiko sawa?
हमें भी इस नॉर्मल वाली ठंडाई से काम चला।
Vipi lakini hii iko sawa au utakuwa umeshaweka mambo yako ni?
Normal हो सकती है वाला।
Sasa inawezekanaje mkanywa ya kawaida? Mshike hiyo.
Good catch.
Kamata na hiyo.
तुम्हारी स्पेशल वाली ठंडाई, क्या बात।
Anaambia hiyo ni special kwa ajili yetu, si mnajua?
अब इसके बारे में ना मत देना
Sasa sikilizeni. Hili jambo ni la kwetu wenyewe binafsi, mtu atasema haja akajua, sawa?
तो सारी तुम्हारी स्पेशल ठंडाई है ना नाली में बहा देंगे।
अरे उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है ये सब।
Anasema hii ni special kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mtu wote yule sitakaja akajua.
अरे ये तो भाई का चमचा है।
और तेरा वो भाई, भाई साहब का, अरे अगर भाई साहब को पता चला ना तो समझ लो फैल गया रायता।
रायता नहीं ठंडा
Sasa anaambia kwamba huyu ni kipenzi cha kaka mtu huyu.
हमारे साथ पर बैठ,
Na huyo kaka mtu akija akijua, hapa sidhani kama kuna mtu atakayechwa salama hapa.
उन्हें कुछ पता नहीं चले।
ओह yes, Ayan रहेगा अपने रूम में और तनु के साथ होली खेलूंगा मैं।
अच्छा अमर जी सुनो, एक खास इंस्ट्रक्शन आपके लिए है। जब किंशुक, सिड और हर्ष, हम तीनों में से कोई आएगा इस टेबल पे, तभी ये स्पेशल ठंडाई की बोतल बाहर निकलनी चाहिए।
अमर जी ख्याल रखना। चलो ठीक है, मैं सबको बुला के लाता हूँ। Let's play Holi.
Sasa Sid anasema kwamba leo ndo siku ya mchezo, na katika siku alikuwa anaisubiria kwa hamu kubwa sana basi ni leo. Anasema leo ndo siku atakayeweza kuibadilisha Holi. Ngoja tuone anataka kufanya nini. Narudi huko upande wa pili sasa kwa binti ambaye wanamuita Faltu.
बाप रे,
Ambaye oh.
और तुमने इतना सारा खाना बना भी लिया?
Usiniambie chakula chote umepika peke yako hapa tena.
आना जी, मारे को कोई होली ना खेलनी,
Mbona nimeshakwambia nendeni mkaenjoy tu kule na Holi.
वरना त्योहार के
Swala la huku jikoni niacheni mimi kama kawaida yangu.
कर रहा है तो खुद को भी बड़ा समझ रहा है, इसलिए उनसे मिलने जरूर जाऊंगा।
No वे, आज होली है और तुम हमारे साथ होली खेलोगे, मुझे और कुछ नहीं सुनना। और हम तुम्हें
Sasa anaambia we hakuna kitu kama hicho. Leo ni siku ya Holi, wote tunakwenda kucheza kwa pamoja.
कहूँ
Anaambia basi na shida nendeni.
जाना है। बेटा पकड़ लिया ना तुम्हारा झूठ।
Nimekamata uongo wako eh.
कैसे रंग लगाते हैं मित्तल परिवार की हो
Sasa utashuhudia leo nitakavyokupaka rangi leo.
जाओगे तुम।
गई।
Umesikia, tunaenda tuendi?
कैसे जावे?
Binti anasema hapa nimekwisha.
Party में घुस गई।
Sasa nitamkataaje huyu mtu kama mimi siwezi kwenda kurukaruka huko peke yangu?
ठीक है, परेशान मत।
Sawa basi, acha wasiwasi.
1 बजे तक निकल
Kama umesema uhitaji kwenda basi usiende. Lakini kuwa makini.
Game तो बहुत है और
Anasema hii mbona ni habari njema kwa upande wangu tena.
हमारे फोन का फोन चेक करने का एक और मौका
Hii ni nafasi ya pekee na kwenda kuitafuta simu ya mama yake na huyu na kwenda kuchunguza kujua kwamba alikuwa anazungumza na nani.
ठीक है, मैं आती। अच्छा Rocky, मेरे लिए cheese grill sandwich बना दोगे?
Sasa Rocky
क्योंकि ये फ्राइड खाना मैं नहीं खाती हूँ।
anaambia vipi, Rocky, unaweza ukaniandalia special chakula kwa ajili yangu?
Rocky
Kwa sababu mimi huwa sipendi kula sana.
मिला ऐसा हो सकता अगर बाहर बैठे मैं थारे लिए थारा गर्मा गर्म क्या कहते हैं।
Akaambia wasiwasi wako nini? Wewe nenda kapumzike zako pale nje. Hii kazi ya kukuletea chakula cha moto cha moto niachie mimi. Nakuletea hapo sasa hivi, hata usiwe na pressure.
Hello, हाँ जल्दी बोलो कोई।
Hello? Ndio, zungumza haraka haraka sasa.
Confirm करने के लिए फोन किया है।
Tunakupigia simu mbona hivyo?
तेरे घर के बाहर पहुंच जाएंगे, तू टाइम से निकल जाएगी ना?
हाँ हाँ मैं पहुंच जाऊंगी, चलो चिंता मत करो।
Tunakuja hapo nje ya nyumba. So utakuja muda mwafaka ambao ndio nitakuja, msio na mashaka, sawa?
खाना वाना
Hamna kinachoharibika.
बाहर हमारा इंतजार
Yaani Faltu akiwa na watu huwa hana simu. Lakini akiwa peke yake anakuaga na simu kwa sababu hataki kupoteza mawasiliano ya washikaji zake.
से निकलना पड़ेगा।
Anasema anahitaji kuweza kuondoka hapa. Ila sasa anaondoka kwa staili gani? Acha tukutane katika episode ya 263 hii hapa inafuata, tujue nini ambacho kitakachofuata. Twende sambamba, hii hapa.
Holi खेलने में थोड़ा आज मैं तुम्हें बताता हूँ होली कैसे खेलते हैं।
है।